Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kitumbua cha Rais William Ruto kinaendelea kuingia mchanga, ambapo siku ya leo yule ambaye ni balozi wa Marekani humu nchini, namzungumzia Meg Whitman, ameweza kuandika barua ya kuweza kujiuzulu rasmi kama balozi wa Kenya kutoka taifa la Marekani. Na hayo yanajiri wakati ambapo yule ambaye ni Donald Trump aliweza kuteuliwa rasmi kuwa rais wa taifa la Marekani, na sasa wale ambao walikuwa wanafanya kazi na Joe Biden wameanza kujiuzulu mara moja, na tumeweza kushuhudia siku ya leo yule ambaye ni balozi wa Marekani humu nchini, namzungumzia Meg Whitman, ameweza kujiuzulu rasmi. Hii ikiashiria kwamba Rais William Ruto na sasa taifa la Marekani mambo yanaonekana kuwa mabaya zaidi, ambapo sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Donald Trump ataweza kuteua tena balozi mwingine kuweza kuwakilisha taifa la Marekani humu nchini. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba yule ambaye ni balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman kuweza kujiuzulu, hii ni ishara kwamba Ruto amepoteza, ama unafikiria labda kwamba tu serikali imeweza kubadilishwa na kwa hivyo inabidi aweze kujiondoa mara moja, ambapo yule ambaye ni Mheshimiwa Donald Trump ataweza kuapishwa rasmi mwezi Januari mwaka ujao. Lakini wengi wanasema kwamba mbona sasa Meg Whitman ajiuzulu mapema?